Ndugu viongozi, wageni waalikwa, madhumuni ya ujenzi wa barabara hii ni kuwaondolea wananchi kero ya usafiri wa barabara. Barabara hii ni sehemu ya mtandao wa barabara muhimu za nchi yetu na inaunganisha mkoa wa Mbeya na mkoa wa Ruvuma na Njombe kupitia Ziwa Nyasa, katikati ya bandari ya Itungi, Kiwira na Mbamba Bay. Barabara hii itapokamilika itachochea shughuli za kiuchumi kama vile usafirishaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo kokoa, makaa ya mawe, mazao mbalimbali ya chakula na biashara, mazao ya misitu, uvuvi na shughuli za kijamii kwa ujumla. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, leo tumeshuhudia, muda mfupi uliopita tumeshuhudia utiaji wa saini wa mkataba wa kuanza ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara ya Ibanda-Kajunjumele yenye urefu wa kilomita 22, Kajumela Kiwira yenye urefu wa kilomita 6 na Kajumela Itungi yenye urefu wa kilomita 4, zote zenye urefu wa kilomita 32. Ujenzi huu wa barabara hii utafanyika kwa kutumia fedha ndani kwa 100%. Ujenzi utakapokamilika utahakikisha na kurahisisha shughuli mbalimbali za kiuchumi na za kijamii kwa wananchi waishio maeneo ya Kyela, Rungwe, Ruvuma na Njombe. Aidha, inatarajiwa kwamba shughuli za kiuchumi za wananchi wanaoishi kando kando ya Ziwa Nyasa zitaimarika zaidi. Pia mradi huu utasaidia kutengeneza ajira kwa watu wetu wakati wa ujenzi. Na Mheshimiwa Mbunge, tumeyachukua maelekezo yako, tunakwenda kuyafanyia kazi na tutahakikisha kwamba vibarua na wafanyakazi wengine wanatoka hapa hapa Kyela. Nani kama Mheshimiwa Mbunge? Nani kama Mheshimiwa Mbunge? Ndugu viongozi, wageni waalikwa, ujenzi wa barabara hii ni juhudi na mikakati ya serikali katika kuboresha miundombinu yake. Ujenzi wa barabara hii utagharimu takriban shilingi bilioni 38.359 na mkandarasi mmemwona, mzungu yuko hapa, Mturuki, anaanza kazi mara moja. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi ambavyo ametoa kipaumbele katika utekelezaji wa miradi ya miundombinu inayosimamiwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Serikali imefanya hivyo kwa kutenga fedha katika bajeti ya serikali, na leo hii ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara hii tunayozungumza ambayo ina urefu wa kilomita 32, gharama zake zote zimegharamiwa na serikali yetu kwa 100%. Sisi kama Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sisi kama TANROADS, wajibu wetu sasa kuisimamia barabara hii tupate thamani ya pesa kama ilivyoelekezwa kwenye mradi. Naiagiza TANROADS kusimamia mradi huu kwa udhibiti mkubwa ili barabara iweze kutumika kwa muda mrefu unaotakiwa. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, vile vile napenda kutoa shukurani kwa uongozi na wananchi wa mkoa wa Mbeya waliokuwa kwenye eneo la mradi mengine iliyopo mkoa wa Mbeya kwa ushirikiano waliowapa wakandarasi ambao wanafanya kazi katika maeneo mengine ya mkoa wa Mbeya. Tunaomba tumpe mkandarasi huyu ushirikiano mkubwa ili kuhakikisha kwamba mradi huu unajengwa kwa viwango tutavyokubaliana. Napenda nitoe rai juu ya ulinzi wa miradi na vifaa vitakavyotumika katika ujenzi, kuwasisitiza wananchi wetu wanaozunguka eneo la mradi kuepukana na uhalifu wa namna yoyote ile ya vifaa vya ujenzi katika mradi huu na miradi mingine yote inayoendelea nchini. Ndugu viongozi, ndugu wanahabari, wageni waalikwa na wageni waalikwa, mwisho napenda kuwashukuru viongozi wote wa mkoa wa Mbeya na wilaya wa Kyela pamoja na wananchi nyote kwa mapokezi yenu mazuri. Lakini kabla sijamaliza, ninaomba niongee mambo mawili tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, umetupa maelekezo. Wewe ndio unayesimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, wewe ndio umetupa ilani, barabara zote hizo unazozisema tunakwenda kuzifanyia kazi.
Mwezi wa Januari, Mungu akitujalia, tutakuwa na shughuli kama hii ya utiaji saini kutoka Uyole mpaka pale airport kwa ajili ya kujenga njia nne kwa kiwango cha lami. Hii tumeamua na tunakwenda kuitekeleza. Tutafanya kazi hiyo mwezi Januari mwaka huu.